Mimi naitwa Steve Tezidei kutokea hapa Arusha, niko center kabisa hapa nje ya uwanja wa Sheikh Amri Abeid Stadium. Niko na mama hapa anauza vitu mbalimbali hapo, ukitaka samaki, kuna miogo, kacholi na vitu vingine kibao. Tunafahamu kwamba imebaki siku moja kufikia tarehe 8 ya mwezi wa 3 2025 katika kilele kikubwa kabisa cha siku ya mwanamke duniani. Ayo TV pamoja na millardayo.com tumefunga hapa kambi wiki nzima kuhakikisha kabisa tunakuletea update mbalimbali, na niko hapa siku ya leo kupita mtaani kuzungumza mawili matatu na wananchi wa Arusha wamejipangaje kuhusiana na ujio huu wa viongozi mbalimbali akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Habari yako?
Habari yangu mzuri, kwema sana.
Kwema kabisa. Umejipangaje kuhusiana na tarehe 8 siku ya mwanamke duniani hapa Arusha, na ikitegemea kuna ujio mkubwa kabisa wa rais?
Yaani mimi nijipange sawa sawa, nikizingatia tena mimi ni mkereketo wa Chama cha Mapinduzi, niko vizuri sana. Yaani siku hiyo naomba ifike haraka sana, kwa sababu naona mambo yatakuwa fire.
Okay.
Arusha tunampenda mama sana, tena tunamtegemea sana kwa lolote, kwa sababu kuna michango mingi sana ametuwezesha mama, anatujali si wanawake kwa kila kitu. Yaani mama sina cha kusema, nasema tu mama mitano tena basi, manake nina bashasha ya hatari.
Okay. Okay. Waliokuwa nje ya Arusha nawaambia nini? Kwa sababu mimi sasa hivi nikipita mitaa yote naona Arusha imewaka moto, na ukizingatia Paul Makonda mkuu wa mkoa anafanya vizuri kweli kweli.
Yaani walioko nje ya Arusha nawaambia waje Arusha wajionee mambo, mambo ni fire. Yaani mkuu wetu wa mkoa akatuandalia vitu vya kueleweka. Yaani ni raha tupu, nyama choma nini kila kitu, mabanda ya maonesho ya kila aina. Yaani Arusha ni Ulaya. Yaani sasa hivi Arusha ni Ulaya.
Kabisa.
Yaani kama uko mbali na Arusha wewe umekosa bahati.
Kabisa.
Njoo Arusha jionee mambo, mambo ni fire.
Na mkuu wa mkoa alisema juzi pale kwamba wababa kuelekea siku ya tarehe 8 ya mwanamke duniani, wababa waposti wake zao. Vipi baba ameposti, amekuposti?
Sasa hapo ndugu yangu wa baba sasa wamekuwa wazito.
Ehe.
Yaani wababa wameposti wachache, si wengine wanatuonaje? Wengine watuposti. Ukiona baba amposti mkeo ujue ana wengi. Sasa atamposti nani, atamwacha nani?
Kabisa.
Kwa hapa kuna uzito. Kuna baadhi ya wababa wamepata mwitikio, wameposti wake zao, lakini wengine hamna, kwa sababu wengine wanatamaa na wanawake wengi. Sasa atamposti nani, atamwacha nani? Anaona anaweza akanyimwa ujiko, akiposti mmoja mwingine akambakiza ujiko hamna. Kwa hapo kuna changamoto, lakini nawapongeza kwa wale wababa ambao wameposti wake zao.
Una kipi cha kuongea kuhusiana na mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda, kazi nzuri anayofanya wiki zote, yani toka hii tarehe 8 ifanyike hapa, maandalizi hivi tumeingia hapo, tunaona bado anaendelea kufanya kazi na uchapaji wake wa kazi. Kwa maneno mawili matatu kuhusiana na mkuu wa mkoa wako Paul Makonda.
Yaani kijana anachapa kazi kweli kweli. Kwa sababu nini? Sisi Arusha yani ametuamsha kweli. Tumepata ari kubwa sana. Kwa sababu kijana yuko kazini kweli kweli. Kazi anazozifanya tunaziona, anatupenda raia wake mkoa wa Arusha, mambo Arusha ni fire, hatusahau, mara kwa mara anatukumbuka, mitaani huko usiseme, anasaidia wamama kadha wa kadha, anayekuta ana shida, ukifika kwa mkuu wa mkoa hakosi kukusaidia. Utasaidika tu.
Bwana, bado tuko Arusha na tumekutana na mama hapa hodari kabisa, mshonaji na kazi yake kushona, lakini matukio kama ya kirahisi rahisi ya kiserikali huwa anashona sana nguo za Rais Samia, nguo hizi sasa magauni na vitu vingine vitambaa tambaa kwa wadada. Tuko naye hapa, tutapiga naye story mbili tatu ikoje na anaupokeaje ujio wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kuelekea tarehe 8 siku ya mwanamke duniani. Mama, kwema?
Kwema baba.
Heshima yako.
Asante baba, na wewe pia.
Kwa majina yako yote mawili unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Mama Julie. Yeah.
Na hii kazi yako Okay.
Au Fundi Julie. Nimezoeleka kwa jina hilo la Julie hapa mjini. Ndio.
Na hii kazi ya kushona ulianza mwaka gani rasmi kabisa unaingia kwenye ushonaji?
Rasmi kabisa mimi kuingia kwenye ushonaji mwaka ya 2000 hivi.
Mwaka 2000. Kwa tukipiga sasa hivi una kama miaka 25.
Kabisa kabisa, yani na uzoefu wa kutosha.
Wanasema watu bwana, mama wewe ni hodari kushona vitenge vya Samia, yani nguo za Samia unazipatia kweli kweli.
Yaani kama wamama wote wa CCM hapa mjini Arusha, mavazi yao ninayo hapa yote, unaona haya huku nimejaza, zingine zimechukuliwa mpaka wakina baba wameshona mashati.
Okay.
Kwa kweli Samia amepokelewa na vitenge vimekubalika.
Sawa.
Yaani hapo unavyoniona mimi mwenyewe nasubiria Jumamosi ifike, kwa sababu mimi ni mwakilishi mmojawapo, nawakilisha mafundi wenzangu.
Okay. Umejipangaje tarehe 8 sasa? Mama anakuja hapa, siku mwanamke duniani, na wewe ukiwa kama mama, unawaambia nini mama wenzio wanakutazama sasa hivi kuelekea tarehe 8?
Hiyo tarehe 8, kwanza Mwenyezi Mungu atupe uzima, lakini ningetamani nipate hata nafasi ya kuongea na mama kuhusu wamama. Wamama wanateseka kwenye mikopo ya kugandamiza bwana. Nitamani hata tutolewe huko, tutoke huko, yani tutoke, tuinuliwe kwa njia nyingine bwana.
Na kodi kodi hivi nini. At least tupunguzie wamama wajasiriamali kama sisi wadogo wadogo ili tuweze kuinuka. Kwa kweli nitamani ningepata fursa ya kuzungumza na mama, na mengi ya kuzungumza na mama.
Vipi?
Mambo poa sana, ni aje?
Safi, uko sawa?
Niko poa.
Umejipangaje kuelekea tarehe 8 siku ya mwanamke duniani na ikifanyika hapa katika mkoa wenu wa Arusha?
Tumejipanga vizuri. Kama wanawake tuko emotional kusherekea kwa sababu itakuwa ni our special day hivyo, na tunafurahi kwa ujio wa Mama Samia hivyo, yeah.
Walikuwa nje ya mkoa wa Arusha na nini cha kuambia au kama kuna vitu gani vya kipekee vitafanyika kwa sababu siku hiyo nchi nzima tukio lote itakuwa naangalia Arusha?
Kwa walioko nje tunawahamasisha wajiunge pamoja nasi kwa sababu sio wengi wanaweza kufika hapa, yeah.
Je, kuna ndugu jamaa na marafiki kutoka kwa karibu kwamba ushawapa mwaliko kwamba waje nyumbani kuelekea tarehe 8 muungane pamoja hapa?
Kama marafiki zangu tu ndo tutajoin pamoja hapa. Yes, ndio.
Kwa hiyo anakuangalia kupitia Ayo TV unamwambia nini?
Naomba tu mama tujitokeze pamoja, tumuunge Mama Samia mkono, kazi iendelee.